Kusupport chama kwa upande wa wanawake.
Si unajua silipo nembo ya Yanga popote huwezi kutukua au vipi? Nimeangalia game walituongoza goli la kwanza, lakini jinsi nikavyo kwa wanaangalia kwamba Yanga yetu sasa hivi ya wanawake imebadilika, ipo vizuri tofauti na ile Yanga ambayo ya misimu mitatu nyuma iliyopita. Nikamwambia mshikaji wangu, nilimwambia kwamba kipindi cha pili tutapata tu goli kwa sababu naiona timu yangu inaingia kwenye boksi na inaweza kutengeneza nafasi nyingi, ingawa nyingi tumezikosa, lakini nilijua tu muda wote na udhaifu wao kwa kipa nilikuwa nauona muda mrefu. Kipa alikuwa adake mipira, anapangua, inarudi tena ndani. Nikamwambia tunapata goli muda wote, na kweli atoka kumwambia hivyo tukukata dakika tatu tukaja kupata goli la kusawazisha. Kwa hiyo nikwambie tu nawapongeza Yanga Prince, sasa hivi wamebadilika tofauti na misimu minne nyuma iliyopita.
Lakini wanasema kwamba mchezo wa kwanza ambao ulichezwa toka sare 1-1 na mchezo huu ambao umetoka sare 1-1 ni kama kuna mabadiliko fulani. Performance ambayo umeonyesha mchezo wa kwanza na leo ni tofauti. Unaona katika hilo?
Ndio maana nakwambia kwamba unajua Simba tulikuwa tunafanya vibaya sana tunapokutana na Simba huko nyuma, kutokana na timu yetu yenyewe ilikuwa bado, lakini sasa hivi ina mabadiliko makubwa. Mimi naamini msimu unavyoisha, msimu unaokuja timu yetu sisi itakuwa ikamatiki ya wanawake hapa. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba timu bado inaendelea kutengenezwa na inajitahidi tena kwa 90%. Kwa hiyo nikwambie kwamba msimu unaokuja sisi tuna uhakika kufanya vizuri, sababu timu yetu, sababu ukizingatia miaka miwili nyuma tulikuwa tunapoteza juu ya Simba tukikutana nao. Haya matokeo ya sare yalikuwa pia magumu kupatikana. Kwa hiyo nikwambie kwamba sasa hivi huu mzunguko wa pili tunapata nao sare. Mimi naamini mzunguko unaokuja sisi tutamuua hapa.
Kwa upande wa wanaume mpo kileleni, lakini bado kwa wanawake huku bado kuna bado hamjaa kwenye kilele ambacho labda mashabiki wa Yanga pia mnatamani kuona timu inakuwa kwenye kilele. Kwa namna ambavyo umeona timu yako leo, kuna uwezekano labda Young African kwa upande wa Yanga Princess ambayo umeiona kuchukua ubingwa kwa safari hii?
Ninaona ni tofauti wa pointi 4 kama sikosei mpaka sasa hivi. Bado nafasi ipo, lakini ukizungumza kwa upande wa wanaume ligi imeisha kule, ni bado kukamilisha tu. Lakini huku kwa wanawake bado waendelee kupambana, pointi 4 sio nyingi, sababu mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Anaweza akaenda akafungwa akatoa sare, ukakuta mizani bado iko sawa. Lakini ukizungumza kwa upande wa wanaume kule ni bado kukamilisha tu.
Neno lako kwa viongozi ambao wanakutazama hivi sasa kuhusu timu ya wanawake, kitu gani ambacho kiongezeke ili Yanga Princess iwe bora zaidi?
Mi naambia uongozi wa Yanga waendelee kutia hela kwenye timu ya wanawake. Ukitia hela ndipo unapopata timu nzuri ya ushindani. Kama tunataka tutengeze kitu kikubwa kupitia kwa wanawake, lazima tuendelee kutia hela. Kwa hiyo waendelee kujipanga, wasajili msimu unaokuja wachezaji wazuri zaidi zaidi ya kuweza kupambana Afrika Mashariki na ndani tuchukue ubingwa. Kwa hiyo niwaambie tu viongozi wangu waendelee kutia hela kwa wanawake.
Shukrani sana.
Hamna taabu ndugu yangu.
Kila sehemu Young African ilipo na upo, leo kwenye Yanga Princess pia upo. Tuambie dakika 90 1-1. Mlianza kutanguliwa lakini mkasawazisha. Performance wise tuambie kwa namna ambavyo umeona kikosi chenu.
Obviously napenda nimshukuru Mungu kwa sababu tumecheza mchezo mzuri, ila mwanzoni tu niseme ni wachezaji kama walikuwa labda wana ule uoga uoga wa kutofika golini, ila kocha aliangalia akaweza kufanya hesabu kipindi cha pili kile, akaweza kumuingiza mchezaji wetu ambaye anaweza kutupatia goli, ndo ambalo ndo goli pekee ambalo lime level scoreboard vizuri. Umeona, na ulikuwa ni mchezo mzuri wa kushambuliana hapa na pale, ila of course nasema kikosi changu kilikuwa bora kwa sababu tuliweza kumiliki mpira, possession kubwa sana. Umeona, katika mpira ambao tuliomiliki mpira mkubwa sana. Hauwezi kuzozana na timu nyingi na hao wenzetu. Sisi tumemiliki mpira mkubwa sana na tumecheza mpira mkubwa ambao sio mpira wa kawaida. Kwa style nyingine unaweza kusema sema bahati tu haikuwa kwetu. Umeona, bahati tu kusema leo haikuwa kwetu. Yeah.
Blaza, kwa upande wa wanaume kule umeinvest kwa kiasi kikubwa sana, usajili mkubwa umefanya, lakini kwa wanawake kunaonekana kama bado usajili haujao kama ule ambao kwa wanaume upo. Neno lako kwa viongozi ambao wanakutazama.
So neno langu kwa viongozi wafanye usajili mzuri msimu inayofuata hiyo katika dirisha lao dogo la ufunguzi, wafanye vizuri uchaguzi ambao utaleta tija kwenye timu yetu. Of course timu yetu ya wanawake kama inasuasua, lakini sio na kusuasua sana. Ina uhai kidogo kuonekana tofauti na timu nyingine. Umeona hao wenzetu walianza tu, lakini ndio hivyo. Na ukisema katika masuala ya kifedha kidogo, inabidi waingize nguvu kubwa sana ambayo nguvu hiyo inaweza kusaidia kuleta nyanja nzuri ambayo timu yetu inaweza kufika mbali. Unaangalia katika timu za wanaume, Yanga pamoja na wenzetu hao tumefika Simba, tumeweza kufika hatua nzuri katika taifa. Msimu inayokuja huko tunaingiza timu 4, 2 shirikisho, 2 klabu bingwa. Ni hatua nzuri tuliopiga so far. Kwa hiyo neno langu kwa viongozi wafanye uchaguzi mzuri wa wachezaji ambao uchaguzi huo hautakuwa wa kusuasua. Walete wachezaji wenye high quality nzuri sana ambao sio ya kawaida. Umeona? Hawa sio wabaya ila ni wazuri, ila kwa sehemu wanahitajika wapate nguvu kubwa ambayo inaweza ikaleta chachu kidogo ya ushindi kupatikana.
Ndio.
Blaza, hii yote inamaanisha nini kwanza?
Hii inamaanisha kwanza uzalendo halisi kabisa. Majani mzalendo ni shabiki mmoja wa Yanga ambaye anaikubali timu yake na anaipenda timu yake. Haijalishi ni ya jinsia gani, mimi nakuja kusupport mwanzo mwisho. Siachi, sawa? Mimi ni popote. Nimekuja kwa support Yanga Princess kama unavyoona. Tumepata matokeo sio mazuri sana, lakini tumeondoka na pointi moja, ni nzuri, si ndio? Ni miongoni mwa sifa za ushindi. Tumeshinda pia.
Kitu gani ambacho Simba wanawazidi katika upande wa soka la wanawake kiasi kwamba mechi yenu ya mwisho ambayo mlipata mlishindwa goli moja wala matatu na leo hii mmepata tena sare? Kitu gani ambacho Simba wanawazidi?
Simba sisi hawatuzidi, ila ni vitu vidogo tu ambavyo ni mistake ambazo zinatokea kwenye mchezo ambazo naamini kocha atakaa ataziclear na zitakaa sawa, au vipi? Sisi tunajikubali na tunaamini, sawa. Hilo ni swala dogo ambalo litawekwa sawa ndugu yangu. Sisi mimi naamini timu yangu ya Yanga iko vizuri, inaweka mambo vizuri, si ndio? Yes.
Kwa namna ambavyo kikosi umekiona kinacheza hapo, kuna uwezekano kwa upande wa wanawake pia mkachukua ubingwa safari?
Uwezekano upo ni mkubwa.
Kwa nini?
Uwezekano mkubwa kwa sababu tunavyoona mchezo, mimi nitegemea leo kwa jinsi walivyo watapoteza, lakini baadaye walivyojaribu ku gain energy, wamefanya vitu na hisi wamemsikiliza kocha alivyokuwa anawaambia, mwalimu wao alivyokuwa anawaambia kwa nje kwamba fanyeni hivi na hivi, mwisho wa siku tukapata goli. Sawa, japo ilikuwa ni la kusawazisha, lakini ni ushindi. Sawa, kama unavyojua mpira una matokeo matatu. Kuna draw, kuna kushinda pamoja na kushindwa. Lakini sisi tumepata draw ambayo ni ushindi mzuri. Yes, nategemea ushindi.
Au sio?
Yes.
Lakini pia kwa upande wa wanaume kule bana, nyinyi mnaenda robo finali pia ligi ya kombe la shirikisho. Kitu hatujawahi kufanya mazungumzo na wewe. Tuambie furaha yako kwenda robo finali kombe la shirikisho.
Ni kubwa sana sana. Furaha yangu ni kubwa sana kwa sababu mimi nafurahi Tanzania saizi naona imeamka na dunia inaiangalia. Saizi ukianza kuangalia mtandaoni watu wanafuatilia sana Tanzania ni kitu gani, si ndio? Kwamba jinsi ambavyo tunashinda tunaenda kimataifa, wanaanza kufuatilia Afrika, Tanzania ni nchi gani, si ndio? Na kitu ambacho kinasababisha watu wafuatilie ni timu zetu sisi, Yanga, si ndio? Yanga inafanya vizuri. Kwa sisi tunakuwa na jambo moja ambalo ni zuri, tunakuwa na shauku. Mimi ndio maana nakuja popote kwa sababu Yanga wamenifurahisha sana kutinga robo finali. Umenielewa? Ambayo inakuwa ni chachu ya sisi kwenda kuibadilisha historia. Historia ya nchi inaenda kubadilika kwamba tulishazoea kuishia robo. Tukitinga robo finali imeisha, tunatolewa, hatufiki sehemu nyingine. Umeona? Sasa sisi tunaenda kufika nusu finali, hatimaye
Nusu finali. Nyinyi mpaka nusu finali mnafika.
tunafika nusu finali mpaka finali, au unaogopa mzee? Mpaka finali tunachukua kombe. Kiufupi tunaenda kubadilisha historia ya nchi.
Sawa sawa.
Namuomba Mheshimiwa Rais hivyo hivyo kama anavyohamasisha kwa kutupa hamasa ya kwamba tukishinda anatupa pesa, si ndio? Hiyo imeleta chachu na nguvu kwa sisi mashabiki kuongezeka kwa wingi na timu yetu kuweza kushinda. Hivyo basi tunamwahidi sisi tutakusupport. Kama mimi shabiki nitakuwepo popote. Leo ni timu ya wanawake, lakini mimi nimekuja kwa sababu Mama Samia pia wewe rais wetu ni mama, si ndio? Ambaye wewe mama hakuna kitu kizuri kama mama, si ndio? Kwa hiyo nimekuja kusupport timu yangu.
Shukrani sana.